Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kutokea huko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yako matamko mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi mbalimbali na hata wabunge. Safari hii wabunge wa Chadema wanadai wana imani kuwa iwapo uchaguzi ujao utafanyika kwa uhuru na haki, watashinda majimbo kutokana na mikakati walioibuni kukabiliana na hali ya sasa ya kisiasa. Wabunge hawa wamedai utafiti ambao haukuwa tayari kueleza kwa kina unaonyesha watashinda iwapo wataendeshwa kwa haki na uhuru. Wanasema wanasiasa upinzani wamekuwa wakilalamikia mazingira magumu ya kufanya kazi kutokana na kuzuiliwa kufanyia mikutano ya hadhara na kuzungumza na wananchi, kukamatwa mara kwa mara na kuzuiliwa kufanya vikao vya ndani. Lakini John Mnyika ambaye ni mbunge wa Kibamba, Saidi Kubenea Ubungo na Godbless Lema wa Arusha mjini wamesema tathmini waliofanya inaonyesha wana uwezo wa kushinda iwapo mazingira ya uchaguzi yatakuwa sawa sawa kwa wote. Mnyika ambaye yuko bungeni kwa vipindi viwili sasa amesema amefanikiwa kuanzisha operesheni anayodai imemhakikishia nafasi ya kurejea jimboni hapo. Tumefanya operesheni ya mtaa kwa mtaa kuandikisha wanachama wapya, kuangalia uhai wa chama na idadi ya wapiga kura. Tumejihakikishia tuna mtaji wa kutosha, anasema Mnyika. Matumaini kama hayo alikuwa nayo Kubenea ambaye ndiyo kwanza ameingia bungeni baada ya jimbo la Ubungo kugawanywa. Kubenea alisema ripoti ya mwaka huu ya utafiti ya hali ya kisiasa ambayo hakueleza ilifanywa na lini na taasisi gani imekamilika na atawasilisha ofisi za chama. Hali nzuri, alitamba Kubenea. Nazunguka jimbo na gari langu, nashiriki misibani, michezo na wananchi wanasema mheshimiwa, tunajua amebanwa kufanya siasa ila bado tuko pamoja nanyi. Katika jimbo hilo Chadema ina mitaa 9 kati ya 46 na kata 6 kati ya 8 chini ya Ukawa. Pia Lema ambaye pia amemaliza kipindi cha pili cha ubunge amesema CCM haina nafasi ya kupata ushindi ndani ya jimbo hilo. Kwa mujibu wa Lema, mmoja wa wabunge waliopata kura nyingi mwaka 2015, chama kiliongoza kata 16 kati ya 25 na asilimia zaidi ya 51 ya mitaa ndani ya jimbo hilo. CCM imeshakufa siku nyingi Arusha, tutashinda mitaa yote na baada ya hapo tutashinda jimbo katika uchaguzi ujao. Arusha ni kati ya maeneo ambayo upinzani uliathiriwa na wanasiasa kujivua madaraka na wanachama wa Chadema na kujiunga na CCM, hivyo kulazimika chaguzi ndogo ambazo CCM ilishinda. Kwa upande wake, katibu wa idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa CCM Kanali Ngemela Lubinga amesema haamini katika utafiti huo wa Chadema kwa kuwa kipaumbele cha Watanzania ni utekelezaji wa ahadi zao, akidai Rais John Magufuli amefanikiwa kutekeleza ahadi za msingi kwa zaidi ya miaka 10. Tunaamini uchaguzi umekuwa wa haki wakati wote, anasema. CCM iliingia Ikulu na ilani yake mwaka 2015 na imetekelezwa hadi kupitiliza. Kwa hiyo tunaamini Watanzania tutaungana mkono kufanya tafiti, ni haki yao, ila utafiti unaweza kuwa na matokeo hasi na chanya.
Mmezuiwa vipi? Hata tunavyozungumza sasa hivi viongozi kadhaa wa Chadema nchini wameshikiliwa na polisi, wanaambiwa wanafanya kampeni mapema. Sasa unawezaje kufanya kampeni mapema wakati hata uteuzi wa wagombea haujafika? Kazi za vyama vya siasa, hata vikao vya ndani vya maandalizi vimeharamishwa na polisi. Tumelalamika mara nyingi, tumezungumza mara nyingi. Na hata kanuni hizi na matamko ya TAMISEMI ambayo mmeyasikia, hakuna mahali imetoka tamko kwamba vyama vya siasa vikafanye kazi ya siasa. Bado tumezuiwa kufanya kazi ya siasa. Sasa wananchi wanaandaliwa kwenye process hiyo ya kiuchaguzi kwa muda mrefu. Vyama vya siasa, Chadema, vyama vingine vyote vina wajibu wa pamoja wa kuhamasisha wananchi. Sasa unavizuia hivi vyama, alafu unategemea wewe peke yako ndio mchezaji na uwe referee, alafu unaambia watu wakajiandikisha. Wanajiandikisha kwa ari iliyojengwa na nani? Interest ya kushiriki chaguzi inajengwa na hamasa ya vyama. Ukiparalyze mifumo ya kujenga hamasa katika jamii, utegemee uchaguzi lazima utegea vikwazo. Na hii ni ishara wazi kwa Rais Magufuli na chama chake kwamba nguvu ya ziada inatumika ya dola Wananchi hao wanakaa kimya, wanaandamana mioyoni mwao. Ndio sababu swala la pili la John da mpya, tulijitoa katika chaguzi ndogo. Lazima tutambue kuna chaguzi ndogo na kuna chaguzi za nchi nzima. Huu ni uchaguzi wa nchi nzima. Kuna zaidi ya vitongoji 64,000 vinagombewa katika uchaguzi huu. Kuna mitaa elfu kadhaa inayogombewa. Kuna vijiji almost 20,000 vinagombewa. Uchaguzi huu unajumuisha Watanzania zaidi ya nusu milioni wanaogombea nafasi mbalimbali. This is a massive process. Ni kazi kubwa sana. Na siasa haina utaratibu wowote ambao ni wa kudumu. Unabadilika kutokana na mazingira. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tulikataa kushiriki chaguzi za marudio kwa sababu tuliona matokeo yanavyokuwa na hali halisi katika usimamiaji wa uchaguzi ule. Tunatambua vile vile changamoto hizo zipo na nyingine zimeongezwa kikanuni katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mtakumbuka ni kwa muda mrefu tulilalamika sisi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na chaguzi nyingine zote za nchi zisimamiwe na chombo kimoja kilichokuwa huru, tume huru ya uchaguzi. Hiyo tume huru ya uchaguzi nchi hii hatujawahi kuipata, lakini hatutaacha kelele ya kuitafuta tume huru ya uchaguzi. Lazima tuendelee kushiriki matendo kama haya ili vile vile kutengeneza misingi ya madai tunayoyapeleka kwa serikali na kwa umma. Kwa hiyo niseme tu kwamba uchaguzi uliosusiwa au sisi tuliojitoa ni chaguzi zile za marudio za madiwani na wabunge. Tulisema hatutashiriki, hatuoni sababu ya kushiriki. Lakini hatuwezi kuacha kushiriki uchaguzi wa nchi nzima kwa sababu ya changamoto. Ndio sababu tunasema lazima tukabiliane na changamoto hizo. Na hata kama CCM wanajidanganya kwamba watachakachua uchaguzi huu, hatuna polisi wa kwenda kwenye kila kitongoji katika nchi hii. Hatuna silaha za kwenda kuchakachua uchaguzi katika kila kitongoji. Ila tunaionya serikali itambue wananchi wana hasira na wasitake kujenga chuki na ugomvi kati ya wananchi na watendaji wa serikali watakaosimamia uchaguzi huu. Na hawa watendaji wa serikali wajue kama wana maelekezo ya kwenda kuchakachua vyama vya upinzani, watakutana na dhahama ya wananchi huko huko chini. Hilo walitambue. Wasifikiri watakwenda wakabadilisha tu matokeo eti lazima matangazo CCM kwa sababu rais amesema. Wakichakachua matokeo yetu katika maeneo mbalimbali, tunawaelekeza wananchi wetu chini wachukue hatua. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali zinazoendelea kuhusu uchaguzi wetu wa serikali za mitaa ambao tunatarajia kufanya tarehe 24 mwezi Novemba mwaka huu wa 2019. Mnamo siku ya tarehe 22 nilitoa maelekezo kwa mikoa yote ambayo maelekezo yale yaligusa katika ngazi za maeneo yetu ya utawala wa mamlaka za serikali za mitaa, na maelekezo yale yaligusa hasa maeneo ya wale viongozi ambao viongozi wetu wa vijiji, wa mitaa, wa vitongoji na wale wajumbe wetu wa vijiji na serikali za mitaa. Katika maelekezo hayo niwatoa maelekezo kwamba uongozi wao ndio ulikuwa unakoma siku ile ya tarehe 22 mwezi Oktoba 2019, na kwamba shughuli zote kwa madaraka wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa kamati katika mamlaka miji zimekoma pale. Kwa hiyo shughuli sasa kuambia pale zitakuwa ziko chini ya watendaji wetu wa vijiji katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo majukumu ya uendeshaji wa vijiji, majukumu ya uendeshaji wa mitaa yatakuwa yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria, na maafisa watendaji wa vijiji na mitaa watashirikiana na watendaji wa kata husika katika maeneo hayo. Kwa hiyo hii taarifa nilishawapa tayari mnamo tarehe 22 kwa taarifa rasmi na nilisaini ilienda kule. Lakini watendaji na mitaa hawataruhusiwa kutekeleza majukumu au jukumu lolote ambalo linapaswa kuamuliwa kwanza Na halmashauri za vijiji ama zile za mitaa. Kwa hiyo maelekezo haya tuliwapa kwamba kuna yale majukumu ambayo yanapaswa kuamuliwa na halmashauri za vijiji ama mitaa, basi hayapaswi kufanywa na mtendaji wa kijiji mpaka yapate kwanza, lazima kama jambo hilo liende kwa mtendaji wa kata, na hali kadhalika mtendaji wa kata ataliwasilisha kwa mkurugenzi wa halmashauri kwa lengo kuona kwamba namna gani jambo hilo linaweza likafanyika. Na hii tumetoa maelekezo haya kwa sababu kwa kipindi hichi ambavyo ule uongozi utakuwa umekoma, isije katokea mtu mtendaji wa kijiji akafanya jambo linaloenda kinyume na utaratibu wa miongozo ya serikali.